Unajua kumekuwa na vijana wengi wapigaji. Mimi ni miongoni mwa watu ambao kuna makampuni mengi yameendorse kwangu. Kama utaniruhusu niyataje mengi, kuna Umoja Switch, kuna Guza Africa Insurance, kuna Pangani Water. Hayo yote makampuni yameendorse kwangu. Lakini ukiwa unaongea nao unakuta wanakuambia bwana, tulimtaka pia na Pierre lakini tumeambiwa dau lake kubwa na hapatikani, yuko busy. Nimekutana na watu kama watatu hivi, nikauliza mbona Pierre mimi naonana naye na tunaongea kwa simu. Siku moja nikapata bahati ya kukaa na Pierre Sabasaba, nikamwambia Pierre, mbona wana watu wanakutaka sana kwenye makampuni yao, wanataka kufanya endorsement kwako, lakini uko busy. Akaniambia bwana brother Mwijaku, ni kweli mimi hata nilivyoenda Dodoma nakutana na Shabibi, ananiambia mbona unataka bei kubwa sana, mimi nataka niweke endorsement unitangazie mabasi, unataka bei kubwa sana. Akashangaa Pierre, mimi wapi nimetaka bei kubwa? Mimi ndio wewe unasikia sasa hivi unaniambia kama una shida na mimi. Kwa hiyo tumekuja kugundua kuwa marafiki, watu wa karibu wa Pierre wanamzunguruka kumzibia riziki. Yaani mtu anataja bei za ajabu kutaka kufunga dili fulani wakati Pierre hajahusishwa wala hajaambiwa. Kwa hiyo ile Pierre ilikuwa inamuumiza. Kwa baada ya kukaa kuzungumza, Pierre akamwambia Mwijaku, kwa nini usinisimamie? Na mimi nikasema kwa nini nisikusimamie wewe? Kwa sababu tukajikuta wote tuna mention, wote tuna malengo fulani. Kwa hiyo tukakubali, nikamwambia bwana mimi acha nikusimamie. Kiukweli ninaposimamia Mungu anaweza akabariki tukapata riziki na wewe ukapata riziki na mimi nikapata riziki. Kwa hiyo ndio maana sasa hivi mkataba wowote wa Pierre lazima mimi niupitie. Endorsement yote ya Pierre lazima niipitie ili yeye abadilishe maisha yake. Nia na mazumuni ni kumsaidia kupiga hatua. Kwa sababu mimi nitamwandikia. Wewe nimemuuliza Pierre hana hata, nimemuuliza bwana una nili profile yako. Hana profile, anajua profile labda ya Instagram ya Facebook. Nimemwambia profile yako ya Pierre kama Pierre, Pierre ni mtu gani? Amepitia wapi? Ametokea wapi? Amefanya nini? Amefanya nini? Na Pierre amefanya vitu vikubwa sana, amefanya matangazo mengi, lakini leo hana profile. Kwa hiyo mimi cha kwanza nitamfanya Pierre awe professional kabisa, comedian. Nitahakikisha naweka profile yake, kazi alizofanya, taasisi alizozipitia, zote zitakuwepo kwenye profile yake, kwa sababu kesho kesho kutwa mtu unapotaka kufanya endorsement kwake ujue kabisa huyu alipita katika mikono fulani. Pierre ni mtu mkubwa sana, mawaziri, viongozi wakubwa kubwa wa nchi wanamfahamu na wanatambua mchango wake. Sasa najiuliza inakuwaje apate endorsement kubwa? Mimi yani kwa sababu mwaka huu nimepanga kufanya endorsement kwa wasanii ambao wanajitambua kama Pierre. Na mwimbaji tayari nilishawahi kumtambulisha kwenye akaunti yangu, yupo katika process za kurekodi, lakini nataka nipate wote, mwimbaji, mchekeshaji, mwigizaji, wote ambao nataka niwe na chemistry ya watu kama watano. Ile team nataka niende nao mpaka mwezi wa 12 uniulize maswali, hawa watu wamefanikiwa kiasi gani? Alafu mimi nitaweka chini, nitakwambia muulize mmoja mmoja mafanikio aliyokuwa nayo. Unajua, ili msanii upate deal, kampuni, taasisi iwekeze kwako, kuna vitu wanazingatia. Unajua watu wanashindwa kusahau. Lazima kwanza ujue thamani yako wewe msanii. Alafu una hang out na watu gani? Je, profile yako inaeleza jambo gani? Unakuta msanii ajisema mimi mkubwa sipati deal, labda deal zangu zinaibwa na mtu fulani, lakini ukiangalia huyu msanii ana profile. Yaani ana profile ambayo inamtambulisha yeye. Ukiingia kwenye Google, ukiingia wapi, ukiandika fulani, je, inakuja profile yake? Huyu ni mtu amefanya kazi, amesomea hapa, amefanya hivi, amefanya hivi. Je, unazo hizo? Hiko ni kitu cha kwanza sana wana consider. Lakini cha pili, wanaangalia massive power yako, una nguvu gani kwa jamii? Je, ukiongea kitu watu wanakusikiliza? Ukiongea kitu kinaenda kwa jamii, jamii wanakipokea? Mfano mzuri mimi Mwijaku, mimi nikiongea kitu jamii inanisikiliza kwa sababu jamii inaelimika kupitia mimi. Ukiingia kwenye akaunti yangu huwa na post ma caption marefu. Ile ni ishara mojawapo ninachokiandika mimi kinatija kwa jamii, kwa sababu watu wanakisoma, baadaye mtu anakuambia Mwijaku umeniponya. It means kauli yangu mimi inabadilisha maisha ya mtu kwa jamii. Kwa hiyo watu wanaangalia kitu hicho. Lakini cha pili wanaangalia how communication wewe unaofanya na hizo taasisi. Je, unasubiri taasisi ikufate au wewe unagonga hodi kwa taasisi? Lazima ujue hilo. Unawezekana wewe taasisi na kujadili sana, inasema tunatamani kufanya kazi na labda say tunatamani kufanya kazi na Soudy Brown. Lakini mimi Mwijaku nimepeleka proposal kwenye ile taasisi. Wao watanithamini mimi kuliko wewe wanaotakiwa kukufate. Wasema no, why Soudy Brown? Wakati Mwijaku ameandika proposal, ameleta hapa proposal yake hii hapa, anajieleza. Why tumfate Sudi sisi then tumwambie aandae kile kitu atuletee? Kwa automatic watakuja kwangu. Kwa hiyo wasanii wanatakiwa wafahamu kuwa wao wenyewe wanatakiwa wagonge hodi kwa taasisi au makampuni makubwa, wasisubiri makampuni yawafate. Unaposubiri kampuni ikufate na mwenzio ameenda kugonga hodi, ndio tunakuja kusikia bwana, nimeibiwa dili yangu, kuna mtu kachukua dili yangu. Kwa sababu gani? Mwenzako anagonga hodi, wewe unasubiri kufatwa. Of course utasikia rumors, bwana, kampuni ilikufikiaga wewe kabla ya Mwijaku.
Lakini Mwijaku alileta proposal yake smart, tukaamua ku make decision. Kwa hiyo lazima ujue wewe kugonga mlango wa kampuni. Unapogonga mlango wa kampuni unapelekea wale kukuamini zaidi, kwa sababu wanajua una confidence mpaka umetuface. Lakini kubwa na la mwisho, lazima uwe na management smart. Yaani lazima uwe na management, uwe na teamwork. Lazima kuwe na mtu wa kuangalia bwana, creative department watakufanyia hichi. Mbali ya hapo labda utasema commercial, watu wa marketing watakufanyia hichi, then watu wa branding watakufanyia hichi. Hivi vitu vitatu lazima uwe navyo. Lazima na hivi vitu ni watu wanafanya hizo kazi, au watu ndio wataweza kukusogeza pale ambapo wewe usipopategemea.